Kwa mashe.
Shwari, niambie.
Mungu awasaidie.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Uache kunipigia simu alfajiri, mimi nalala naamka saa 4.
Tuanze hapa kaka Kessy. Simba Sport Club wamekuwa wanafanya rotation kubwa sana hususan kwenye hizi mechi zao za viporo. Naona kuna baadhi ya watu wanapewa nafasi kucheza na wengine ambao walikuwa regular starter hawaanzi. Ila kwenye mechi kadhaa tumeshuhudia kuna baadhi ya nyota wa Simba Sport Club wakosekana. Simba ana struggle sana kupata matokeo. Tumzungumzie MVP wa Cote d'Ivoire ambaye sasa hivi ndio top scorer wa ligi yetu. Pengine anaonesha dhahiri shahili anautaka na MVP wa sasa hivi wa 2024 2025.
Kwanza na nimestajabika kumbe Cawabe nilikuwa sijawahi kuzungumza kwenu kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Kwenye mpira wa miguu ukiachana na class na form, pia kuna jambo la mchezaji hatari na mchezaji machachari. Nirudie tena, mchezaji hatari na mchezaji machachari.
Hatari machachari.
Ulibahatika kumshuhudia nyota wa klabu ya Manchester United Luis Nani da Cunha?
Nilimshuhudia yule.
Kitu gani ambacho ulikuwa unapenda kutoka kwake?
Nilikuwa napenda mikimbio yake anavyokimbia, nilikuwa napenda anavyokata
Umuoni, sisemi anamfikia, maana amchelewi nyinyi. Waandika comment za matusi hapa. Huoni playing style ya Elia Mpanzu Kibisawala?
style. Naiona hivi.
Ana hesitate, anapiga dazo, ana mbio, anapiga right foot, anapiga left foot, ndio? Anaweza kupiga kulia, anaweza kupiga kushoto, anaenda kulia, anaenda kushoto, winga zote mbili, anapiga, anaweza kupiga chenga, anapiga mashuti, anaweza kupangua ngome, anaweza kucreate nafasi na vitu kama hivyo. Kinachomnyima yeye ni idadi kubwa ya numbers, si ndio? Za ufanisi wake. Luis Nani ndio kama Elia Mpanzu.
Luis nani?
Ndio kama Elia Mpanzu kwa maana ya aina ya uchezaji. Sisemi anamfikia.
Aina ya uchezaji.
Narudia tena, naomba mkikata msije mkakata sehemu mbaya, sitafurahia na nitacomment vibaya sana kwa herufi kubwa. Luis Nani, yani Elia Mpanzu ni wachezaji wa kina Luis Nani, wanapiga chenga, wana mbio, wanapiga mashuti nje ya box, wanatumia kushoto, wanatumia kulia. Anaweza kucheza winga zote, anapiga mashuti nje ya box, anaweza, yani ana vitu vingi, mtundu mtundu. Ndo hao kina Bernard Morrison, umeelewa eh? Hao wanaitwa machachari.
Machachari.
Yes. Alafu kuna wachezaji hatari. Wesley Sneijder unamkumbuka?
Sneijder
Muholanzi alicheza Inter Milan.
namkumbuka vizuri.
Yes, sasa hao ni hatari. Hawawezi kupiga na dadana, hawezi kumuona akimpiga mtu sijui tobo, sijui akidrive mipira, sijui chenga, sijui free kicks, corner, mashuti, kusaidia timu, winning mentality, foul akipiga ya uhakika, penalty akipiga ya uhakika, wao ni more direct. Kina Kevin De Bruyne hawana mambo mengi yani. Umeelewa eh? Hao ni kina Jordan Henderson, Frank Lampard, hao ni hatari. Ndio maana Lampard ni kiungo lakini ni mfungaji bora wa muda wote Chelsea. Ndio maana umuoni Gianfranco Zola wala umuoni Gifford Hasselbaink, umuoni Didier Drogba pale. Unamuona Frank nani? Lampard na ni kiungo. Kwa kidogo ndio unielewe namaanisha nini.
Nakuelewa hapo Kessy.
We good eh?
Very good.
Huyo ni Jean Charles Ahoua. Hakuofi vitu vingi, yeye anakuofa vitu vya kawaida kwa uhakika vingi. Numbers. Chuma ngapi mpaka sasa kwenye ligi?
15 yuko juu pale.
Thank you very much. Assist ngapi?
Assist 7.
7. Sawa eh? Kwa hiyo ana contribution ya magoli 15 na 7, 22.
22.
Katika michezo 20 na ngapi? 25 kama nakosea 26. Kwa hiyo ana tofauti ya michezo minne au mitatu tu ndo haja contribute. Lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika amecheza michezo 10, ameshiriki mara 5, kafunga chuma 3, assist ngapi? 2. Huyo ndo Jean Charles Ahoua, Wesley Sneijder. Hapa nimeeleweka.
Hapo umeeleweka.
Kwa kuna machachari na hatari. Sisi wa Afrika, tena sisi wa Tanzania tunawapenda sana wachezaji wenye machachari. Kina Alfan Ngasa wale, Mrisho Ngassa.
Machachari sana.
Yes, yani hao wana mambo mengi, wana vitu vingi. Kina Pacome wale. Umeelewa eh? Wale wana utamu wake. Wale wana, na ndio maana watu wengi wanaendelea kumprovoke Jean Charles Ahoua.
Utamu wake.
Lakini hadaiwi Kibu Denis ana siku 489, ana goli hili ambalo amelifunga 2023 Novemba 1, na mwaka huu amefunga goli hili moja baada ya siku 460.
Moja. Moja. Adai chochote.
Wala nani anamsema Kibu Denis?
Hamna kimya.
Ana chuma moja tu msimu huu, au ameongeza? You see?
Hajaongeza.
Jean Charles Ahoua ana chuma 15 kiungo.
15.
Uogope kidogo. Na zile penalti za Ateba angekuwa anapewa yeye.
Sasa hivi uko na 20.
Tuendelee na swali lingine.
Tuweza tukamtabiria MVP sasa.
Sasa MVP kwa kwetu huwa tunampa yule ambaye ni mshindi wa ligi pia. Ameisaidia vipi timu? Namba zako wewe binafsi zimecontribute vizuri kuisaidia timu yako. Yes, umeipa nini? Umeipa taji? Ndio maana MVP mwaka 2022, 23, 21, 22 alikuwa Bangala, Yannick Litombo Bangala. Alizidiwa namba kibao tuna kina Mayele kina nani, lakini alikuwa MVP Bangala kama unakumbuka. Pasi nyingi sana za Khalid Aucho Bangala, lakini alikuwa MVP.
Nakumbuka vizuri.
Faisal Salum namba nyingi, kila kitu alifanya, lakini MVP alikuwa Bangala. Kwa hiyo MVP atokani na kufunga magoli mengi wala kuwa na assist nyingi. Ukiwa na assist nyingi unaweza ukawa best midfielder.
Ukiwa na assist nyingi.
Unaweza ukawa best midfielder ambaye ni playmaker. Sawa eh? Lakini ukiwa na magoli mengi unaweza ukawa top scorer. MVP ana vitu vingi, mchango, akili, uongozi ndani ya uwanja. Yaani unamwona Fabrice Luamba Ngoma, to me ni MVP Simba kuliko Jean Charles Ahoua. Just in case 92.5. Chukua kwangu.
Just in case.
92.5 kwangu mimi. Khalid Aucho ni MVP kama misimu miwili hivi Yanga. Lakini atoe assist, afungi, na mwaka huu nadhani ndo amefunga goli moja.
Ya, ana goli moja.
So nadhani hao ndo kwangu mimi ma MVP. Mimi hapa just in case.
Wa kwako hao.
Hao ni wangu mimi. Fabrice Luamba Ngoma, Khalid Aucho, kama sio tu majeraha ya Bitegeko, umeelewa eh? Lakini Mendoza wa Azam, mimi na yule kama anachukua ubingwa wa Azam nampa yule beki wao MVP. Mimi ndo wachezaji wangu wa design hiyo.
Kama Simba akichukua ubingwa Ahoua.
Kusikia kuelewa.
Kama Simba akichukua ubingwa MVP
Ahoua anaweza akakutana hapo kwenye top scorer, best midfielder, lakini kwangu mimi MVP Fabrice Luamba Ngoma au Kamara.
ndio MVP wao.
Yani mimi ndo nilivyo. Kamara au Fabrice Luamba Ngoma. Hao ndo ma MVP kwangu mimi.
Mutale kama anaanza kurudi kwenye fomu yake hivi.
Kurudi wapi?
Kwenye fomu yake Mutale.
Sasa mimi siwezi kumsubiri, mimi muda wangu ushafika mbali. Kachelewa.
Kachelewa. Ila si unamuona kwenye mechi kadhaa hivi.
Kachelewa. Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi tuanze kusema kwamba Mason Mount tumcount ni bora kuliko Amad au Bruno Fernandes. Yaani nimsubiri Mount augue apone, augue, augue apone akae kwenye kiwango. Sina huo muda. Yaani kwagi hivyo.
Ila sasa hivi ameanza kurudi.
Wapi?
Kwenye kiwango chake.
Tumuone kwenye finali ya Berkane. Wenzio washafanya kazi ya kutosha. Famasiara nini? Anachezeshwa na nani? Mechi na nani?
Sa Mashujaa anacheza.
Wewe uone aibu hapo. Wampange mechi na Azam yule.
Kwa hiyo bado hajarudi je.
Bado na anapepea kibarua chake, anafahamu. Yupo kwenye kuti kavu. Msimu huu Simba hawataki excuse. Wana ni title contender wa ligi, wapo kwenye finali ya kombe la shirikisho, wapo kwenye nusu finali ya kombe la FA, hawataki mjadala. Kwa hiyo kama hataonyesha kuwashawishi kwamba basi naweza kubaki, ataondoshwa. Yani amewa disappoint sana Simba. Sidhani kama wana msamaha wa kiasi hicho Simba. Sidhani. Yeah.
Haumuoni akisalia wekundu wa Msimbazi Simba.
Basi utakuwa amekosa mtu kumreplace. Sidhani. Hasa anamweza Barua yule. Nakuuliza wewe.
Nani?
Yeye.
Mutale. Alivyokuwa pa Dynamo alikuwa anamuweza vipi?
Tunaongelea sasa wewe unaletea historia. Basi Makambo mchezaji bora wa Tanzania au John Raphael Bocco. Unaita hizo story kweli? Au Chama? Chama iko wapi?
Young Africa.
Kuna mtu amefanya mazuri hapa kwa miaka hii 6 mfululizo kama Chama?
Hapana.
Ana namba Yanga. Kwa hiyo ni sasa Chama na Mutale, wewe nani tumzungumzie aliyopita?
Chama.
Na Yanga hawathamini kilichopita, wanataka saa hii. Umeelewa eh?
Kwa hiyo Mutale na Barua.
Na kuuliza wewe Barua, sasa Barua ameonyesha msimu wenyewe kaonesha na msimu ulioisha kaonesha. Sema tu nafasi yake anayocheza ndio kuna watu kama hao kina Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu, Kibi Sawala, Kibu Dennis, wachezaji wakubwa hao, level ndio inamwangusha pale. Yes.
Tutaweza kusema wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaokuja inapaswa waongeze namba 9 mwingine ambao ataweza kuleta ushindani pale. Naona Ateba Mbida anapewa nafasi asilimia kubwa sasa hivi amekuwa sio kama alivyoanza, kama anafifia hivi anakuja na Mukwala naye the same.
Sawa. Mimi nina jambo moja. Simba wanatakiwa waongeze wachezaji watano. Aidha wamebeba ubingwa wa kombe la shirikisho, aidha hawajabeba, aidha wamebeba ligi au hawajabeba. Wana nafasi ya kucheza klabu bingwa mwakani. Fomu walionayo msimu huu na ni wa kwanza, na kocha Fadlu ameendelea kuwajua wachezaji wake, akiongeza nguvu wachezaji hawa
Watano.
Kwa mfano eneo la kati lazima atafutwe mtu kama Ngoma mwenye ufanisi kama wa Ngoma upstairs. Ainsei miguu yenye sanaa kama ya Fabrice Luamba, mani Fernandes Mavambo au Awesu Awesu. Hao wana sanaa kubwa sana mguuni, lakini upstairs Ngoma anawazidi hilo. Kwa huyo mtu awe na uwezo huo. Akiletwa huyo mmoja eneo la kati, beki namba 5, nimekuwa nikizungumza week in week out. Hamza na Che Malone wote ni namba 4. Anayejua mpira ananielewa na maanisha nini. Ni mabeki wakati wanaocheza kushoto. Ndio maana Che Malone Fondoh alikuwa akicheza na Henock Inonga Baka, alikuwa namba 4 yeye. Henock alikuwa anacheza namba 5. Lakini sasa imebidi achezeshwe 5 na Hamza kwa sababu Hamza anafanya vyema zaidi namba 4. Kwa aletwe beki namba 5. Atafutwe namba 2 proper. Huku Nouma na Shabalala wamebalance. Kuna vitu vinafanyika vya msingi. Huku bado kuna shida. Kijili hatumuoni tena eh.
Kijili ya.
Umemwona wewe siku hizi?
Simuoni.
Muda
Muda sana. Alianza na moto sana.
Hivi ile mechi alichezaga ile ya Yanga na Simba ile.
Si ndio aliimbwa?
Alimbo kufanya.
Sijui.
Inchi. Kwa atafutwe namba 2, namba 5, namba 8 proper kama Fabrice Luamba Ngoma, striker namba 9. Mmoja pale inabidi atupishe kati ya Mukwala au Ateba, kocha atajua na ripoti yake. Namba 10 ambaye mwenye calmness. Iwapo Ahoua ni binadamu, yes umri unaruhusu, lakini kuna vitu mvyo mnavyovimisi hivyo. Hivyo vitu mnavyo vimisi.
Wanavyovimisi.
Ah, wewe uvimisi.
Na mimi sinaviona Ulaya huko.
Sasa atafutwe huyo namba 10 kama huyo. Wanaomtaka wao. Lakini Ahoua chaguo sahihi kwa msimu wa kwanza kucontribute magoli 22 hajawahi tokea kiungo kutoka nje. Chama alistruggle misimu miwili. Aziz Ki msimu wa kwanza hakufika contribution ya magoli 20. Huyo Pacome na ubora wake hakuwahi kufika contribution ya magoli 20 msimu wa kwanza. Wengi wanaishiaga contribution ya magoli 15, 16, yani mchanganyiko wa assist na magoli. Yani utakuta magoli 9, 10 hapa, assist 5, 6, 7. Kwa hiyo wanaishiaga kwenye 15. Lakini Jean Charles Ahoua amefika contribution ya magoli 22. Sio namba ndogo. Hajaishia hapo, kaja kwenye klabu bingwa, ameni kombe la shirikisho, contribution ni magoli 5 katika michezo 10.
Kombe la shirikisho.
Kwa hiyo amekupa magoli 27 kutoka kwake.
Magoli 27.
Kwa umri wake, timu aliyotoka sio kubwa, ilitoka timu namba 6 Ivory Coast. Potential kubwa sana kwa nchi hii kuendelea kuipata burudani yake, na naamini akiendelea kuaminiwa msimu huu, msimu ujao atakuja na confidence zaidi, akijua kwamba mimi ni mtu hapa. Atapata tuzo yoyote msimu huu, atapata yoyote, anaweza akapata yoyote.
Atapata tuzo yoyote.
Anaweza akawa best midfielder, anaweza akawa top scorer, vyovyote vile atakavyokuwa MVP, vyovyote. Lakini tuzo najua Jean Charles Ahoua msimu huu ataipata. Akiipata itamtengenezea confidence msimu ujao kuwa proper zaidi.
Tuangalie hili swala ambalo linagonga vichwa vya habari mbalimbali vya michezo hususan dabi ya Kariakoo. Kesi, unaamini Young Africans asipoleta timu atakatwa alama 15?
Atakayefanya hivyo atakuwa akili yake haijakaa sawa.
Kiaje Kesi?
Mchezo wa kwanza hakukuwa na sababu za kikanuni zilizowapelekea Yanga mechi na Simba iahirishwe. Why kanuni zitumike kwenye mchezo wa pili? Kama watatumia busara mchezo wa kwanza ndio ulio maamuzi sahihi, basi na mchezo wa pili itabidi itumike busara.
Busara. Ile busara wafuate matakwa ya Young Africans wanavyotaka ili wakubali kucheza.
Sasa hapo utakuwa wamebalance, yani si ndio busara? Busara maana si hiari. Wewe bwana, mimi nilikuja kwenye msiba wako, nikashiriki kwenye msiba wa mtoto wako. Na wewe tena njoo kwenye msiba wa mwanangu ushiriki. Ndio busara, yani utashi unatumika baina yetu wawili, maridhiano. Uwezi mimi nikawa naridhia kwako ukanufaika, alafu mimi wewe nisinufaike na wewe. Ndio maana tunataka haya mambo yaishe. Busara, hekima, utashi ibakie kama ziada katika kuhakikisha kuna interest gani hapo ya taifa, ya jamhuri. Lakini kama ni binafsi tu taasisi moja, busara hapana, utaratibu utumike.
Utaratibu utumike.
Na bodi ya ligi, na kupitia Cawabe nasema, bodi ya ligi eneo hili lisikurupuke. Itakuwa imepeleka ligi yetu kuonekana kwenye mapungufu makubwa zaidi. Ya mkubwa, sio mdogo.
Kuna mtego hapa.
Na wasithubutu, na najua wanajitambua, hawawezi kufanya huo ujinga. Litaisha hili kabla ya Juni 15. Chukua kwangu.
Watu watakubali kucheza.
Sasa Yanga hawezi kukubali bila sababu zao, ni kwamba hawana imani na bodi ya ligi. Yaani bodi ya ligi lazima ichanuke. Lazima ipasuliwe.
Bodi ya ligi.
Lazima. Yaani Simba anahusika vipi? Pia Simba alisema mimi siendi uwanjani kwa sababu nimezuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa ugenini. Hajasema mechi iahirishwe. Wewe bodi ya ligi umeona utumie busara uahirishe mechi.
Wairisha.
Kwa kigezo kipi? Simba aliomba mechi iahirishwe? Yeye amesema mimi siendi, sijafanya mazoezi. Simba hajahusika na kuahirishwa mechi.
Simba husiki.
Simba wana akili. Yaani wameandika hapo mpaka leo umeona wanaongelea kwenye page yao.
Kimya.
Mnaongea huku pembeni tu. Hili lwao bodi ya ligi wamelibeba, wameingia kwenye 18 ya Simba, bado ya Yanga.
Bado ya Yanga.
Haki ya Mungu. Sio sehemu salama kwao.
Sio sehemu salama.
Serikali imewaita, imekaa nao akasema okay basi sawa. Bungeni juzi mheshimiwa waziri sema la FIFA hilo.
Alafu
Wao wafikiri serikali ni taasisi kubwa hivi.
hapo hapo kwenye bunge nadhani uliufuatilia mdahalo na uliusikia vizuri. Ulimsikia Msukuma alikuwa na hoja kweli kwenye hili swala alivyo.
Kwa sababu alitaka kujua kilichoendelea ndani. Si ndio maana akaongea Profesa Kabudi. Profesa Kabudi alijibu kwamba yes, tulikaa tuliwaita kwa mustakabali wa upana zaidi wa soka letu. Lakini mambo mengine maamuzi hayo ni ya FIFA. Kwa hiyo serikali inaruhusiwa kuingilia mamlaka, kushauri, kutoa maoni na kutoa mitazamo. Afu nyie mnakaa mnaona kanuni zenu zinasemaje. Yes.
Unausubiria uchunguzi mpaka leo?
Hamna uchunguzi wowote bwana wewe. Ni ujinga wa watu wachache ndio wao watakwenda na maji. No discussion bro. Mimi waga siko hivi. Mimi niko hivi.
Hamna uchunguzi yote.
Hamna uchunguzi wowote. Ni busara za wachache waliofanya ujinga.
Tutarajie kusikia kuna watu watajiweka pembeni kwanza.
Kama wana akili timamu wafanye hivyo. Kwa sababu aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, baba wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr.
Wajiweke pembeni.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, ali step down miaka ya 70 huko alikuwa waziri wa mambo ya ndani Zanzibar baada ya mauaji fulani fulani. Aka bounce back akawa rais wa Zanzibar, aka bounce back na baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rekodi ambayo haijawahi kuguswa kuwa rais Zanzibar na Jamhuri. Sasa uwajibikaji tu, ali step down hivi, basi nimeshindwa, poa, naingia mimi gharama hii.
Basi.
Yaani hiyo ndo mafanikio. Yaani wewe kiongozi bora, utawala bora ni uwajibikaji na uwazi. Uwazi hamna, uwajibikaji hamna, maneno tu.
Okay, shukrani.
Asante sana Cawabe.